Mimi heshima zote nimekupatia, but you must also respect me. Kwa sababu mimi naona mahali tunaendelea, kuna mahali tunataka kufika.
Happy Thursday watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Naibu wa Rais Mheshimiwa Kithure Kindiki anaendelea kukumbana na changamoto katika uongozi wake kama naibu wa rais ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kithure Kindiki mara kwa mara tumekuwa tukipata ripoti ya kwamba yeye katika ile ofisi yake kuna baadhi ya marafiki wa William Samoei Ruto ama washauri wa William Samoei Ruto ambao wanaonekana kuwa na mamlaka zaidi kumliko na wamekuwa wakimtolea masharti. Huyu Kithure Kindiki amekuwa akifanya ziara zake za maendeleo sehemu tofauti hapa nchini Kenya, na mara kwa mara tumekuwa tukimwona akiandamana na mmoja ya washauri wa William Samoei Ruto ambaye ni Farouk Kibet, na hasa amekuwa akipendelea kuelekea kule Mlima Kenya kufanya empowerment, kuempower mama mboga, kuempower watu wa bodaboda, kuempower wanabiashara wadogo. William Samoei Ruto anapendelea sasa hivi kumtuma Kithure Kindiki kule Mlima Kenya katika harakati zake za kuhakikisha kwamba watu wa Mlima Kenya wanaendelea kurudi upande wa serikali. Sasa hivi William Samoei Ruto anajua vyema kule Mlima Kenya ni eneo ambalo liko na wapigaji kura wengi sana, na ni lazima atafute mbinu ambayo atawafurahisha wananchi, awafanyie maendeleo, ndiposa wajitokeze kwa wingi pale mwaka wa 2027 na kuweza kumchagua. Lakini sasa ile mbinu ambayo anaitumia ambayo ni kumtuma Kithure Kindiki ndiyo mbinu ambayo inaonekana haitoshi. Kithure Kindiki mwenyewe amekuwa akikumbana na changamoto pale ground, hata manyumbani kwao unapata ya kwamba hata akiitisha mkutano wananchi hawajitokezi sana. Wananchi wamechoshwa na utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Wananchi wa kutoka kule Mlima Kenya wamekuja kujitenga na William Samoei Ruto. Na sasa imefikia mahali, kulingana na ripoti ambazo tunazipata watazamaji wangu, ni kwamba Kithure Kindiki sasa ameamrishwa aelekee kule maeneo ya Western, ambako pia akaendeleze haya mambo yake ambayo anayafanya kule Mlima Kenya, aende akafanye empowerment kule Western, kwa sababu Western na Luo Nyanza pia hilo ni eneo lingine ambalo William Samoei Ruto analitegemea sana kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Kithure Kindiki hii empowerment yake ni kama imekuwa tu ya sehemu moja, kwa sababu tumekuwa tukisikia tu ni kule Mlima Kenya. Sasa ameamrishwa atoke Mlima Kenya akafanye empowerment maeneo mengine kama kule Western, kwa sababu ni deputy president ambaye alichaguliwa kwa kufanyia wananchi wote kazi, lakini yeye tu amekuwa anapenda kuelekea kule Mlima Kenya. Habari ambazo tunazipata watazamaji wangu kutoka kwa huyu Mkenya ambaye anajulikana kama Son of the Soil kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook, kuna ujumbe fulani ambao ameweza kuchapisha pale kuhusiana na masharti ambayo yamepewa Kithure Kindiki kuelekea kufanya empowerment program zake kule maeneo ya Western. Kindiki has now been directed by Farouk and Felix Koskei to take their so-called empowerment programs to Kisii after we exposed how it was being used to blackmail Mount Kenya voters. Right now, cash is being dished out at Diana Flinch Hotel to mobilize crowds and stage a warm reception for Kindiki. MP Osoro is leading the effort, telling people to cheer loudly so Kindiki can be persuaded to leave money in Kisii County. Simba Arati has also been approached to attend and has been offered 5 million just to show up, but he has yet to respond. Mtazamaji, Kithure Kindiki kukubalika kule Kisii County, naona itakuwa na changamoto sana, kwa sababu lile ni eneo la Fred Matiang'i, na tulishuhudia vile ambavyo maelfu ya wananchi walijitokeza kumlaki Fred Matiang'i wakati alikuwa anatangaza rasmi ya kwamba mwaka wa 2027 atakuwa ndani ya kinyang'anyiro cha urais hapa nchini Kenya. Na kipindi kile alikaribishwa na viongozi kama gavana wa Kisii ambaye ni gavana wa ODM Mheshimiwa Simba Arati. Na sasa unaona pia naye Kithure Kindiki anataka huyu Simba Arati aandamane na yeye katika hizi ziara zake za empowerment ambazo atakuwa anazifanya kule Kisii County. Lakini hatujui vile ambavyo hali itakuwa kule Kisii, eneo ambalo ni la Fred Matiang'i. Na sasa unaona huyu Kithure Kindiki ndio anatumika sasa kumdhibiti yule Fred Matiang'i pale maeneo ya Kisii. Ni jambo ambalo sio rahisi watazamaji wangu, kwa sababu kama Kithure Kindiki ameshindwa na kule Mlima Kenya, je, kule maeneo ya Kisii ndio atawezana? Watazamaji, kabla sijaendelea zaidi, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza huu ujumbe wa Kithure Kindiki akizungumza huku akiendelea na ziara zake za kuempower wanabodaboda, mama mboga na wanabiashara wadogo sehemu tofauti hapa nchini Kenya. Lakini watazamaji wangu, kabla sijawekea hii video, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
From a grant from the government of Kenya of 50,000 shillings to expand their small business. Sisi tulisema kazi ni kazi, si ya saloon ni kazi, si ya kufanya kazi ya mbao ni kazi, si ya stima ni kazi, si ya catering ni kazi, kinyozi ni kazi, mama mboga ni kazi. Hii Nyota program, it will transform Kenya for good. Watu wengi ambao wako na pesa hawaelewi maana ya 50,000, hawaelewi. Hawa mama mboga unaona wanazungusha stock ya 10,000. Hiyo ndio stock yao hapo, na hiyo ndio wanatumia mpaka wanaelimisha watoto, na hiyo 10,000 wanaifanyia miujiza, ina multiply mpaka wanalipa school fees. So the government is giving, going forward, from this month going forward, 50,000 shillings to 70 businesses in every ward, in all the 1,450 wards of the Republic of Kenya. Tuendelee kusaidia wanabiashara. Kwa hivyo ile juhudi tunafanya hapa ya kuwasaidia wapate stock, hiyo program ya Nyota itakuja iongeze hata zaidi, kwa sababu wale hawajaajiriwa kazi ya ofisi pia tuwasaidie kwa biashara. Kwa hivyo watu wetu, andũ aitũ, we are in the business of transforming Kenya from the grassroots. Na sio kazi rahisi, ni kazi ngumu, ni kazi ya bidii, ni kazi inachukua muda. Msidanganywe, msiambiwe hakuna kitu serikali imefanya. Nimewatajia ile mambo imefanyika na ile bado kufanyika itafanyika, because we still have 2.5 years to go. Nema kana nema. Nema kana nema. Nema kana nema. Neguo kana neguo. Kwa hivyo unajua hakuna kubahatisha. Nasema neguo kana neguo. Yes. So sisi hiyo ndio kazi tunafanya, and we are very serious. Na tunafanya the whole country kwa sababu Kenya ni nchi moja. Wacha niseme tafadhali, mimi na wasi andũ a kĩrĩma, andũ a nyũmba, tusiingizwe katika siasa ya mapema. Tuwe watu waerevu vile tumekuwa, tuulize maendeleo kutoka kwa viongozi wetu saa hii. Siku ya kampeni tutajua ni kiongozi gani amefanya kazi na ni nani hajafanya kazi.
Kama vile ambavyo mmeweza kusikiza, huyo ni naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki akiendelea na ziara zake za maendeleo sehemu tofauti hapa nchini Kenya, huku akiendelea kukampenia serikali ya Kenya Kwanza na kuhakikisha kwamba William Samoei Ruto anaendelea kupata wafuasi wengi tunapoelekea kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Lakini habari ambazo zimekuwa zikienea kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba huyu Kithure Kindiki sasa hivi ni kama hana nguvu tena, hana mamlaka, yuko pale tu kwa ile position, lakini kuna baadhi ya viongozi pale Statehouse ama viongozi ambao wako karibu na William Samoei Ruto wamekuwa wakimtolea amri na ni nini ambacho atakuwa anakifanya. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na hii ziara ya Kithure Kindiki ambayo anapanga kuelekea kule Kisii County. Je, mnaona atawezana na Fred Matiang'i kweli, ambako kule ni eneo la Fred Matiang'i na pia ni manyumbani kwake Fred Matiang'i? Hebu niachieni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji wangu. Na kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.